Kwa mfano wanazungumzia swala la walimu kupanda bure usafiri, na nafikiri hata bonge vile vile.
Sasa twende hivi ili unisaidie ukitaja, kwa sababu wamekaa nalo na nimeona baadhi ya watu rafiki zangu, napenda kuita rafiki zangu kwenye mitandao na baadhi kabisa ya watu wakubwa wanasiasa wa vyama vingine wanaandika kabisa kwamba hili mbona wanajaribu kuorozesha.
Twende moja kwa moja.
Ni hivi, tukianza tu hilo moja, wewe unataja tu walimu, mimi nakupa walimu.
Walimu. Walimu.
Ni mawazo niliyoanza nayo nikiwa mkuu wa wilaya, nikaamua kuwatafuta wamiliki wa vyombo vya usafiri, maanake ya watu wa daladala. Kumbuka haikuwa kwenye bajeti ya serikali, ni wazo lilikuja kwamba mimi naweza kuwa na mchango gani, kama naweza kukaa na watu nikawapa wazo wakalipokea na kwaje. Nikapeleka hilo wazo kwa viongozi wamiliki wa vyombo vya usafiri hapa mjini chini ya mwenyekiti wao Mambuti, na nilikaa nao nikafanya nao kikao, tukaongea nao, wakaona mantiki ya hoja yangu, tukapiga mahesabu, tukajua na idadi ya walimu tulionao katika mkoa wetu wasiozidi 80,000. Tukapiga mahesabu kwa idadi tulizokuwa nazo za daladala, tukatoa wale walimu wanaoweza kutumia private transport, wanaoweza kuwa karibu na shule, tukapata idadi, tukasema kumbe kwa siku daladala moja inaweza kabeba walimu wawili asubuhi na jioni wawili, na wakatosha walimu wote. Wamiliki wa vyombo vya usafiri wakakubali ombi langu, tukafanya conference, wakakubali wote.
Wakakubali wote.
Tukafanya conference mimi na wamiliki wote wa daladala za hapa mjini, nakumbuka ilikuwa Posta. Mimi nikaeleza furaha yangu na wao wakaeleza, na tukafanya press conference plus
Kwa hiyo unachokisema ni kwamba hukuanza kwa kuwalazimisha, ulikaa nao.
wala hata nilikaa nao.
Hukukurupuka huko katoka unasema walimu bure.
Wanaokurupuka ni wanaoandika, sio mimi. Mimi na Mungu na siwezi kukurupuka.
Okay. Malizia afu nitakuuliza tulikwama wapi.
Nimalizie. Kwa hiyo walivyokubali na tukakubaliana, tukafanya conference. Ilifanyika baada ya makubaliano, na press conference haikufanywa na mkuu wa wilaya by that time, ilifanywa na mkuu wa wilaya, wamiliki wa vyombo vya usafiri na umoja wa madereva wanaotumia usafiri. Tukamaliza kuambia wananchi, tukawatangazia na siku za kuanza. Baada ya pale ikaibuka kama kawaida ya Watanzania, oh, jambo hili haliwezekani, walimu wana madai mengi, kwa nini wasilipe kwanza mshahara? Jambo ambalo halihusiani kabisa. Huyu mmiliki wa chombo cha usafiri hahusiki na kulipa mshahara wa walimu wala malimbikizo wala madeni.
Kakubali.